Wakati dunia ikielekea kuadhimisha Siku ya Wakimbizi Duniani Juni 20 mwaka huu, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, maelfu ya wakimbizi nchini humo walikuwa wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea. Kwa mujibu wa Voice of Americạ, kambi ya Minova ina wakimbizi zaidi ya 3,000 wanaohifadhiwa ambao wanaishi maisha magumu bila kupata misaada. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki walikubaliana kupeleka jeshi la kikanda nchini DRC katika jitihada za kujaribu kumaliza vita mashariki mwa nchi hiyo. Viongozi hao walikubaliana kutuma kikosi cha kikanda kujaribu kumaliza mapigano ya mashariki mwa DRC na kutoa wito wa kusitishwa kwa mara moja kwa mapigano. Hatua hiyo ilitangazwa na ofisi ya Rais wa Kenya baada ya nchi wanachama saba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya mazungumzo mjini Nairobi kuhusu kushamiri kwa ghasia katika eneo hilo lenye hali tete. Hata hivyo, kikosi hicho kinakabiliwa na vikwazo huku serikali za DRC na Rwanda zikirushiana maneno makali, DRC ikidai kuwa Rwanda inawafadhili waasi wa M23. Rwanda imekanusha madai hayo na kutoa msimamo mkali. Ijumaa iliyopita, msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya alisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba DRC haitakubali wanajeshi wa Rwanda katika vikosi vya pamoja kutumwa katika majimbo yenye matatizo hayo. Ukosefu wa usalama katika eneo hilo unazidisha mvutano kati ya DRC na Rwanda. DRC inamtuhumu jirani yake Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha. M23 imepigana kwa miaka mingi kudhibiti migodi yenye utajiri mkubwa wa dhahabu na platinamu inayopatikana mashariki mwa DRC, ambapo vikundi vingine vya waasi kutoka Rwanda na Uganda pia vimejihusisha na mzozo huo. Mvutano uliongezeka hivi majuzi wakati askari wa jeshi la DRC alipouawa ndani ya Rwanda baada ya kufyatuliwa risasi na vikosi vya usalama kwenye kituo cha mpakani. Taarifa ya ofisi ya Rais Felix Tshisekedi ilisema jeshi hilo linatakiwa kuanza operesheni zake katika kipindi cha wiki zijazo na lisijumuishe askari yeyote kutoka jeshi la Rwanda. Mwishoni mwa mwezi Mei mwaka jana, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Dr. Vincent Biruta aliulaumu mpango wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO kwa kufumbia macho kile alichosema ni uchokozi wa DRC. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kigali, Waziri Dr. Biruta alisema jeshi la DRC lilirusha mabomu nchini Rwanda Mei 19 na 23, lakini DRC haijaomba msamaha. Sehemu kubwa ya mzozo nchini DRC unasababishwa na kundi la waasi wa M23 linalopambana na wanajeshi wa serikali FARDC. Kundi hilo linasema kwamba halitotaka kudai haki ya raia wa DRC na kutaka makubaliano ya mkataba yaliyofanyika Nairobi, Kenya kutekelezwa. Disemba 12, 2013, DRC na M23 walitia saini makubaliano jijini Nairobi yaliyokusudiwa kuleta maridhiano, udhibiti na maendeleo mashariki mwa nchi hiyo. Msemaji wa kundi hilo Meja Willy Ngoma alimweleza mwandishi wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA Kenneth Bwire kwa njia ya simu kwamba serikali ya Rais Tshisekedi imekataa kutekeleza mambo aliyokubaliana alipoingia madarakani na badala yake kutuma wanajeshi wake kuwashambulia. Kwa mujibu wa Meja Ngoma, anadai kwamba mapigano ya hivi karibuni yanatokana na jeshi la DRC kuanza kile alichokitaja kuwa ni uchokozi badala ya kutimiza ahadi hiyo. Namnukuu, "Sisi tunajibu mapigo peke yake. Ni hao wamekuja kushambulia ngome zetu, sisi tunajibu mapigo yao na kuwafukuza mbali kabisa," amesema Meja Ngoma, mwisho wa kunukuu. Kundi hilo lilianza vita dhidi ya serikali ya Kongo Aprili 2012 likishutumu serikali ya Joseph Kabila kwa kuwatenga watu kutoka jamii ya Watusi na kukataa kuheshimu mikataba ya amani iliyokuwa imefikiwa awali. M23 ni kundi lililoundwa Aprili 4, 2012 baada ya kuishutumu serikali kushindwa kuheshimu mkataba wa amani uliokuwa umesainiwa Machi 23, 2009 na hivyo kuliita kundi lake M23 kama kifupi cha Machi 23. Nanukuu, "Tulikubali kusaini mkataba wa Nairobi, tulisaini tena mkataba wa Kinshasa na Felix Tshisekedi alipoingia madarakani baada ya mazungumzo ya miezi 14, tukakubaliana kuhusu mambo mengi sana. Tunasubiri watekeleze mambo ambayo tulizungumza. Badala yake wamekuja kushambulia ngome yetu, sisi tunajibu mapigo yao," alisema Meja Ngoma, mwisho wa kunukuu. Kulingana na Meja Ngoma, wanataka serikali ya DRC ifanye mazungumzo ya kitaifa kuhusu amani, waasi hao waajiriwe na kuruhusiwa kuhudumu katika jeshi la serikali yani FARDC.
Wanasiasa wa kundi hilo washirikishwe kwenye serikali, jeshi la serikali lipambane na kushinda nguvu kabisa makundi mengine ya waasi kama Allied Democratic Movement ADF. Nanukuu, tulimwambia Tshisekedi kwamba tupo tayari kufanya kazi katika jeshi la DRC na kama wamekataa tupo tayari kurudi vijijini kwa mapigano na kundi la ADF kwa sababu tunaona wanaendelea kuua ndugu zetu, anaeleza Ngoma na kuongeza, hatupendi kupigana na serikali ya Kongo, sisi tunataka amani, ndiyo maana tulisitisha mapigano ili tutafute na tujenge amani ya Kongo. Mwisho wa kunukuu. Makundi mengine ya waasi kama Allied Democratic Forces, Mai Mai na Codeco yamekuwa yakishambulia vijiji na kuua raia mashariki mwa DRC. Mapigano kati ya M23 na jeshi la DRC yalisababisha kuangushwa kwa ndege ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa na kuuawa kwa wanajeshi wake wanane. Hakuna maelezo zaidi yametolewa hadi sasa kuhusiana na tukio hilo. Pande zote katika vita hiyo zilishutumiana kwa kuangusha ndege hiyo na hakuna habari kamili imetolewa kufikia sasa. Kulingana na Meja Willy Ngoma, wao M23 wanataka amani ya raia wote wa DRC bila ubaguzi wa aina yoyote na kwamba kila raia wa Kongo anastahili kuwa huru ndani ya nchi yake. Nanukuu, hatutaki baadhi ya raia wa Kongo wawe muhimu kuliko wengine. Tunataka makundi yote ya waasi kama ADF yaondoke Kongo, anasema Meja Ngoma, mwisho wa kunukuu. Lakini nini chimbuko la M23? Lilianzishwa lini na kwa nini? Je, ni wapiganaji wa DRC? Ni waasi kutoka Uganda na Rwanda walioko DRC? Kwa nini jeshi la DRC linaishutumu Rwanda na Uganda kuwaunga mkono waasi wa kundi hilo katika mapigano yaliyozuka upya wilayani Rutshuru na kusababisha maelfu ya raia kukimbilia nchi jirani ya Uganda? Endelea kufuatilia mfululizo wa makala haya kufahamu zaidi kwenye toleo la kesho. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.